Mimi kwanza, mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa mahali mnafanya kazi. Mimi nilikuja hapa mwaka uliopita hapo March hivi, na nikasema ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu tunataka kujenga stadium mpya katika uwanja huu. Kuna watu wengi hawakuamini inawezekana, si ndio? Na kuna wengine hata wanasema ni uongo, lakini leo stadium iko ama hakuna stadium? Na mimi nataka niwaeleze hivi, si ndio? Mara ya mwisho sisi kama taifa kujenga stadium kubwa kama hii ilikuwa ni miaka 40 iliyopita, pale wakati stadium ya Kasarani ilijengwa. Lakini kwa sababu lazima tuwe na taratibu ya kuhakikisha ya kwamba continuously tuna improve facilities ambazo zitasaidia vijana wetu kwa mambo ya michezo, na tuhakikishe ya kwamba talanta za vijana wa taifa letu la Kenya wanapatiwa nafasi ya kunawiri na kusonga mbele. Na ndio sababu hiyo niliamua ya kwamba tujenge stadium hii mpya hapa Jamhuri, si ndio? Na mimi nataka niseme hii kazi haingewezekana bila nyinyi. Mimi nataka niwashukuru sana. Kama hii kazi ningewachiwa peke yangu haingekuwa imefika hapa, lakini kwa sababu ya bidii yenu na kujitolea kwenu, hii kazi mi naona itamalizika hata mbele ya ile mpango tulikuwa nayo pale mbele. Na kwa niaba yangu, serikali ya Kenya, Kenya wote, na wakulia kofia, nasema asante sana kunisaidia kutimiza ahadi hii. Tunaelewana jameni? Na mimi naambiwa ya kwamba mnasukuma hii kazi usiku na mchana. Ni kweli ama si kweli? Nasikia kazi hapa ni 24 hours. Na hiyo inamaanisha nyinyi mmejitolea. Si ni kweli jameni? Nasikizeni ndugu zangu, kuna vijana wengine wengi kama nyinyi. Kuna wale wanatujengea masoko Kenya. Tuko na soko zaidi ya 200 zinaendelea kujengwa saa hizi. Tuko na soko, tuko na affordable housing inaendelea kujengwa katika taifa letu la Kenya. Na tuliamua ya kwamba kati ya mambo ambayo lazima tufanye ndio ajira ipatikane ni investment katika physical infrastructure kama hii mnafanya hapa, ile masoko inaendelea, ile special economic zone inaendelea, ile affordable housing inaendelea. Tuko na vijana kama nyinyi zaidi ya 250,000 wanafanya kazi kama hii katika sehemu mbalimbali ya taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaeleze hivi, sawa sawa, my friends, ndio hakuna njia ingine ya kujenga taifa. Kujenga taifa ni kufanya vile nyinyi mnafanya. This is how we are going to build a nation, by making sure that we harness the talents, the expertise, the knowledge of as many of our young people as possible in the Republic of Kenya. Hapa katika sehemu hii, si hapa tuko na plumbers, si hapa tuko na masons, si hapa tuko na electricians, si hapa tuko na steel fixers, si hapa tuko na wale ambao wanafanya kazi ya electrical, si tuko na watu wa aina zote. Na mimi nataka niwaulize, unajua kuna watu wengi wananiambia ati mimi nimepeleka vijana wengi kwa mijengo.
Mimi nataka niwaulize, kuna mahali ingine plumber anaweza kufanya kazi bila kwa mjengo? Kuna mahali ingine electrician anaweza kufanya kazi bila kwa mjengo? Kuna mahali ingine steel fixer anaweza kufanya kazi bila kwa mjengo? Si lazima ukue kwa mjengo? Ndio ile masomo mmesomea, ile skills ambayo mmepata, ile talent ambayo mko nazo, ndio mnaweza kuzitumia hapa. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize, hii kazi niendelee naye ama mnasema tufanye namna gani? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee. Bas, na mimi nimesema tutaendelea. Sawa sawa. Nasikizeni ndugu zangu, ili hii kazi isonge mbele na ili tuweze kukamilisha azma yetu na mipango yetu, ni lazima pia tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Hapa tuko na watu wa kutoka jamii zote, si ndio jameni? So ndio mimi ninasema nawashukuru viongozi wengi ambao wamekubali tuache siasa ya mipaka ya ukabila na dini na siasa, tuungane, tuunganishe taifa letu, ndio vijana wa Kenya wapate ajira, tusonge mbele pamoja, si ndio jameni? So mimi nataka niseme asante sana. Mimi nimekuja hapa kuwarai na kuwatia moyo ya kwamba kazi hii mnafanya, munatusaidia kubadilisha Kenya, munatusaidia kujenga taifa letu la Kenya. Na mimi niko na nyinyi mia kwa mia, mbele na nyuma, kushoto na kulia, kwa sababu tunataka twende mbele pamoja. Jameni, mtakubali, mtanisaidia hii kazi isonge mbele haraka, na tukimaliza hapa twende mahali pengine, nipange ingine. Mnasema nipange ingine, nipange ingine. Wale wanasema nipange ingine, ndio tuendelee na kazi. Jameni, mimi nawauliza, si tulikubaliana kazi ni kazi ama namna gani? Si ikapatikana hapa tunasonga nayo. Basi mimi nataka niwaeleze my friends, sawa sawa. Unajua kuna watu wengine wanasema ati watasimamisha affordable housing, watasimamisha mijengo kama hii, ati watasimamisha markets, ati wataondoa sijui mambo ya fund ambayo inasimamia hii mambo yote, kwa sababu hawaelewi ya kwamba hii miradi ya affordable housing, market, stadium, physical facilities inasaidia kuajiri vijana wengi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo hii kazi tuendelee nayo. Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Na mimi nataka niwaambie hii itaendelea bila break, si ndio? Hapo bila break, mimi niko hapo. Kazi bila break. Tunasema ni kazi bila, tunasema ni kazi bila. Tuendelee na hiyo bas. Otherwise mimi nasema asante sana. Mimi kazi yangu nitasukuma hii kibarua vizuri. Ati? Bas, mnasema mkimaliza hapa mnaelekea Bomas kwenda kujenga. Bas, mimi nimepanga tayari. Hiyo kazi itaendelea. So asanteni sana jameni, mimi nawapenda sana na nasema Mungu awabariki. Thank you very much.